Mambo vipi mtazamaji wa Baharia TV, jina langu naitwa Ezekiel Mtewele kutoka hapa Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Sasa unakumbuka kuhusiana na ile sakata la wakili Boniface Mwabukusi kuhusiana na namna ambavyo alikuwa ameweza kuenguliwa katika ugombea urais wa TLS. Watu wengi pia wakawa wametoa maoni yao kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kinaendelea mara baada ya kuonekana kwamba wakili Boniface Mwabukusi basi TLS tena haiwezi kuhakikisha basi inampitisha kwa ajili ya kuweza kugombea, ikaengua jina lake. Sasa nikurudishe nyuma kidogo, baada ya chama cha wanasheria Tanganyika TLS kumwengua Boniface Mwabukusi katika kinyang'anyiro hicho kwa kuwania urais wa chama hicho, wakili huyo alitangaza kusudio la kwenda mahakamani. Sambamba na hatua hiyo, amewataka wanachama wengine wa TLS kutoshiriki uchaguzi huo ili kuishinikiza kamati ya uchaguzi irejeshe majina wote walioenguliwa. Hata hivyo, katibu wa kamati ya uchaguzi wa TLS Nelson Frank amesema suala la kwenda mahakamani haki ya kila mtu na ipo kikatiba pale anapohisi hajatendewa haki au hajaridhika na uamuzi. Na nikinukuu hapa kile ambacho alikuwa amekisema wakili Nelson ambaye ni katibu huyu, anasema kusema ameonewa kwa sababu alizosema, siko kwenye nafasi nzuri ya kumjibu, isipokuwa nakala ya hukumu itatolewa na atatumiwa aweze kuoanisha hizo sababu anazosema. Kwa hiyo hayo ni moja kati ya maelezo ambayo alikuwa amezungumza hapa katibu mara baada ya kuonekana kwamba hiki kimekuwa ni kizito na kizingiti kikubwa kweli kweli. Sasa Peter Kibatala ambaye pia na yeye aliweza kulizungumzia kuhusiana kile ambacho kilikuwa kinaendelea mara baada ya kuweza kupata nafasi ya kuweza kuzungumzia hilo, licha kwamba mawakili wakiwa wanaendelea kumkingia kifua wakili Boniface Mwabukusi baada ya kuinguliwa urais wa TLS, walio wengi pia wameendelea kumsupport kwa kile ambacho kinaendelea. Sasa basi, hebu nikukumbushe kitu kimoja ambacho Mwabukusi aliweza kukifanya katika kipindi hicho ambacho anaitamani kuweza kuona anaweza kushinda huo urais. Kumbuka kwamba wakili Boniface Mwabukusi hakuweza kuchukua fomu ya kuweza kugombea urais kwa awamu ya kwanza. Awamu ya pili walitangaza tena TLS kuweza kuchukua ama kuongeza watu kwa ajili ya kuweza kuchukua kinyang'anyiro cha kuweza kugombea nafasi hiyo ya urais. Wakili Mwabukusi akajitosa kwa ajili ya kuweza kwenda kuchukua hiyo fomu kwa ajili ya kugombea urais. Sasa jina lake limekatwa tena mara baada ya kuonekana kwamba walibaki watu watano ambao walikuwa wanasubiri kufanya kampeni ambazo zimeshaanza, na uchaguzi utakuwa unafanyika siku ya tarehe 2 ya mwezi wa 8 mwaka 2024. Sasa basi, hatimaye wakili Boniface Mwabukusi aliyeenguliwa kwenye kinyang'anyiro cha urais wa chama cha wanasheria wa Tanganyika TLS amepata marejeo ya uamuzi wa kamati ya rufaa na anatarajiwa kuwasilisha mahakamani kesho Julai 10, 2024. Mwabukusi aliyekuwa miongoni mwa wagombea sita wa nafasi hiyo alitangaza kupinga uamuzi uliotolewa Julai 6, 2024 na kamati hiyo. Wagombea wengine ni pamoja na Emmanuel Muga, Revocatus Kuuli, Ibrahim Bendera, Sweetbert Kuba na Paul Kaunda ambao sasa wameanza kampeni kwa ajili ya uchaguzi utakaofanyika Agosti 2, 2024 jijini Dodoma. Akizungumza na Mwananchi Julai 6, 2024, katibu wa kamati ya rufaa Nelson Frank alisema walimkuta na kosa la kimaadili wakili Mwabukusi baada ya kusikiliza pingamizi lililowekwa linalohusisha onyo alilopewa na kamati ya maadili ya mawakili. Hata hivyo, Mwabukusi amepinga uamuzi huo akisema hukumu ya kamati ya maadili ya mawakili haina mashiko kwa kuwa hakusema kuwakosea viongozi wa serikali kuhusu makubaliano ya uwekezaji wa bandari kati ya serikali ya Dubai na Tanzania. Pia alisema hukumu iliyopewa ya onyo iliishia pale, kwa hiyo haimzuii kugombea uongozi ndani ya chama hicho na kwamba ameshakata rufaa. Akizungumza na Mwananchi Digital siku ya leo Julai 9, 2024, Mwabukusi amesema tayari ameshachukua uamuzi mahakamani. Leo wataingia mahakamani kwa hati ya dharura. Tayari tumeshachukua marejeo ya uamuzi wa kamati ya rufaa na kesho tutawasilisha mahakamani kwa hati ya dharura. Niwaondoe hofu wananchi, haki yangu itapatikana kabla ya uchaguzi. Kuenguliwa kwa Mwabukusi kumeibua mijadala mingi mwa mawakili, huku baadhi yao wakiahidi kuhususia uchaguzi huo.
Miongoni mwa au ni wakili Michael Mwagasa aliyesema kuwa Mwabukusi ni wakili mwandamizi na ana sifa zote za kuwa mgombea urais wa TLS. Kikubwa ni kwamba apewe nafasi ya kusikilizwa na kanuni zisiwe kutafsiriwa sawasawa kama wale wanaomuongea kwenye uchaguzi huo. Ni kweli wanayo hayo mamlaka kisheria. Kama hawana basi maamuzi hayo ni batili na ni kama hawapo. Naye mgombea urais wa chama hicho Emmanuel Muga amesema Mwabukusi hakuondolewa kihalali. Nikinukuu hapa kile ambacho amekisema, amesema kwa kusoma kanuni zinazoratibu uchaguzi wa TLS ni dhahiri sioni popote ambapo kamati ya rufaa ingemwengua Mwabukusi. Hapakuwa na sababu zozote za kisheria za kumwengua. Naunga mkono hatua yake ya kwenda mahakamani, ila siungi mkono hatua yake ya kuwataka mawakili kususia mkutano mkuu wa uchaguzi. Ameongeza kuwa mawakili ni wanasheria, hupambana na dhuluma kwa kutafuta ufumbuzi wa kisheria, sio kususia. Wakili Mwabukusi inabidi aachiwe agombee na ashinde au asishindwe kwa sera zake. Sio hatua hii inayoweza kutafsiriwa kuwa wanamweka pembeni kwa kumwogopa. Mwenyekiti wa mawakili vijana wa TLS Edwin Heche alisema wigo wa ushindani haufai kunyimwa katika chama hicho. Chama kinahitaji kiongozi ambaye ana maono, anaweza kuyabeba mawazo na maono ya chama cha sheria. Maono hayo ni pamoja na chama kusimamia mambo mawili, kwanza kabisa mambo ya wanachama na pili umma. TLS lazima itetee wanachama na maslahi yake na pia itetee umma kwa jumla. Ndio maana Boniface Mwabukusi alikuwa anaonekana ni mtu mwenye sifa hizo. Kwa hiyo hayo ndio mambo ambayo yalikuwa yanaendelea hapa katikati mara baada ya kuonekana wakili Boniface Mwabukusi ameweza kufika pale mahakamani kwa ajili ya kuweza kupata kile ambacho anatamani kuweza kuona anatendewa haki kupitia uchaguzi huu wa TLS ambao asilimia kubwa ya walio wengi wanaendelea kumsapoti kwa kile ambacho kinadaiwa kwamba hajafanyiwa sahihi, kwa sababu huu uchaguzi ambao hatua iliyokuwa imefikia ni pale Mwabukusi alikuwa imesubiriwa tu kuanza kampeni, kwa sababu alikuwa watu wa sita ambaye na yeye pia alikuwa ni mtu wa sita, na mara baada ya kuweza kutangazwa ikiwa imebaki siku moja ya uchaguzi ndipo ambapo jina lake liliweza kuenguliwa. Na moja kati ya maelezo ya katibu anasema kwamba hana sifa za kugombea kwa sababu alipewa onyo na kamati ya maadili ya mawakili, ndipo ambapo imempelekea aweze kushindwa kuendelea kugombea nafasi hiyo. Lakini Mwabukusi ametangaza kihama kizito kwa ajili ya kuweza kufungua kesi mahakamani ili apate haki yake ya msingi ambayo itamfanya yeye aweze kugombea urais na aweze kuhakikisha basi anashinda vyovyote awezavyo. Na hapo umemsikia akiwa anazungumzia kuhusiana na namna ambavyo yeye ataweza kuhakikisha anapambana kabla hata ya uchaguzi haujafanyika. Mimi ni Ezekia Mtewere kutokea Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.